Tulifanya kazi na kwa muda mrefu kidogo, na iliendelea nikawa naye karibu sana. Yeye alikuwa anaigiza kama mke wangu. Kwa hiyo niliweza kumuelewa vizuri. Hata baada ya hapo tukawa tunapata project mbalimbali. Moja wapo tunaenda kuifanyia Mbeya. Tulikuwa karibu sana. Yeye ni mtu ambaye wazungu wanasema reserved. Ni mtu ambaye ni msiri sana.
Msiri.
Sana, msiri sana. Na anajiheshimu sana sana, kwa sababu nakumbuka tulipokwenda Mbeya siku mbili kabla ya kushuti tulipata fursa, wenyeji wetu walituambia tuonyeshe Mbeya usiku.
Pengine
Alikataa kutoka kabisa, alikataa usiku
kweli sema haiwezekani.
kabisa. Lunch tu yasema hapana, kama chakula changu nileteni hapa hapa hotelini. Kweli hakutoka. Sio mtu wa kujirusha, na watu ni mashahidi. Kwenye kumbi mbalimbali hapa hajawahi kuonekana Grace. Na ni mtu ambaye kama ilivyoelezwa ni kwamba anajua kuigiza vizuri sana. Ana ule uhalisia. Unaweza kuzungumza naye sasa hivi ikawa kuna scene ya kulia, akalia mpaka kwa usajabu.
Tulikuwa tunaongea naye huyu sasa hivi.
Sasa hivi yes, anaweza hivi.
Na ni kweli, na hilo sisi tumekuwa tukilishuhudia kwa sababu tumekuwa tukifuatilia tamthilia na movies ambazo amewahi kufanya.
Lina ukubwa sana, lina ukubwa. Mimi nathubutu kusema halina replacement. Hapana.
Alina.
Halina.
Poleni sana.
Asante sana.
Poleni sana.
Nashukuru kwa.
Chochote cha kuambia waigizaji wadogo ambao Grace amewaacha, dada ambao ni wa kike na wa kiume pia?
Tufate nyayo za Grace. Grace alikuwa anajiheshimu sana. Grace alikuwa ni mchapakazi sana. Grace alikuwa anapenda watu. Sasa wale katika wanaotaka kumuenzi basi wamuenzi katika nyanja hizo. Naona. Na kingine tunasubiri wote kwa muda ambao Mungu mwenyewe ndo anaujua.
Sahau kifo.
Hii ni siri kubwa ya Mungu wetu. Yeye ndo anajua ni wakati gani na atatuondoa katika hali gani. Kwa hiyo tusisahaulishe na ulimwengu huu na watu ambao wanaotuzunguka tukaona kwamba tumefanikiwa. Hapana.
Maneno mazito sana baba.